Now, a 95-year-old woman from Athena village in Thika, Kiambu County, has been gifted a house, goats and chicken by a well-wisher. The woman, who is a widow, was living under deplorable conditions. She has been depending on her neighbors for aid after her goats and chicken were stolen by unknown people.
Athena area in Thika, Kiambu County. We catch up with 95-year-old Mary Nyambura going on with her daily chores. Nyambura has called this shanty her home for decades. However, when her husband passed on, machete-wielding robbers invaded her home, making away with her 4 goats and chicken.
Mara ya kwanza mbuzi ikaenda huwa ya 20,000, bei rahisi. Mmoja ikiwa 5,000, 5,000, hiyo ni 20,000.
The predicament left her at the mercy of her neighbors who took care of her.
Nilikuwa nimemsaidia mbuzi ikikata mkanda, kaniita, nikakuja tukaweka. Tulikuwa tunakaa hivyo.
On this day, Nyambura receives a guest who comes bearing an Easter gift that puts a smile on her face. After being alerted by Nyambura's neighbors of her predicaments, the area member of County Assembly built her a house that he unveils during Easter.
6, 5, 4.
The house is connected to electricity and piped water.
Nikapata ile maisha anaishi. Hii nyumba ilikuwa inanyesha, alikuwa analala huko ndani na mbuzi zake na pia kuku. Na wakati nilifika hapa nikaona si maji tu anahitaji. Nikaona nitamjengea nyumba.
Leo sitakuwa nikinyeshewa. Hii ndio mara ya kwanza sijakaa kama hii, naiona tu kwa watu. Hiyo ni kweli.
Nyambura is also gifted 2 goats and a few chicken to compensate for what was stolen. Calls have been made for the government to fast-track the disbursement of money meant for the elderly.
Serikali hata hao wasaidie na watufanyie pesa yetu haraka, tunapata jaa hata hiyo sema. Hiyo pesa ya wazee imekaa sana.
So ningeomba serikali kuu waharakishe hao wamama wazee ama wamama wakongwe, pia wazee wakongwe wawakumbuke pesa zao, wawe wakiileta kwa ule muda ambao unafaa.
So wenye wako ng'ambo wameenda kazi wakumbuke wa mama yao kukuja kuwaangalia. Wenye wako Nairobi wakumbuke wa mama yao kukuja kuwaangalia.
Nancy Okware, Prime Edition.
I mean, it's good to see the 95-year-old smile. And of course, that donor aided in the divine work of God.